Maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri.
Samahani kakangu, huko ulipotoka hujanionea mtoto wangu ni mfupi, amesuka hivi nywele zimeenda hivi, alafu amevaa gauni la moja kwa moja lipo kama kanzu rangi ya kijivujivu.
Kikweli hapana, sijamuona. Kwani katoroka nyumbani labda?
Hapana kakaangu, hajatoroka nyumbani, ila tulikuwa tunatafuta sehemu ya kukaa. Kuna mahali tukafika, mimi nikabanwa na haja ndogo, nikamwambia nisubiri niingie kichakani nikajisaidie. Sasa narudi sijamkuta, nimejaribu kumtafuta huko kote, nimemkosa. Kila ninayemuulizia anasema hajamuona. Ndio maana nikaamua nikuulize wewe, labda kama umenionea.
Dada yangu, kwanza pole, ila mimi cha kukusaidia hapo, nenda tu msikitini kamtangaze, labda mtoto wako unaweza kumpata. Maana kusema kwamba ungehangaika hivi hivi ni ngumu sana kumpata, kwa sababu mji mkubwa huu.
Sawa, asante kakaangu.
Sawa baby, nitakuja jioni, lakini asubuhi hii kuna sehemu naelekea na mdogo wangu. Eh, sawa. Aya aya, poa baby, baadaye. Naona ushakuwa tayari, sasa tuondoke. Ngoja na mimi nikachukua mtandio.
Sister. Twende wapi dada?
Kwenda hospitali. Si uliongea kwamba tukafuate ile simu au ushasahau?
Ah, dada. Mi asubuhi niliamkia kule kule hospitali. Sikutaka kusumbua kuhusu kazi zako hapa nyumbani unazofanya. Nikaona nitakusumbua dada yangu kidogo upumzike, si unajua. Lakini nimeenda kule hospitali, nimeulizia kuhusu simu, wamesema eti hawajaiona.
Mbona unanishangaza? Au kweli yule mtu alikuwa jini kama ulivyosema jana?
Jini? Jini upi unamzungumzia wewe? Wewe si ndio unasema jini ana damu? Alafu yule mtu chini tulimwokota ana damu. Kuna msemo unasema ukistaajabu wa Musa utaona Firauni. Sasa yule ndo Firauni mwenyewe.
Frenki, hapo sasa unanipiga. Huyo Firauni alikuwepo enzi hizo za Nabii Musa, na yule mtu tumemsaidia jana tu.
Nilikuwa nakutania bana dada, ila nilipoenda kule hospitali nilikutana na yule daktari. Aliniambia kwamba lile tukio tuliloliona pale tusimwambie mtu yoyote, kwa maana tutaharibu CV ya ile hospitali. Na kingine, mapolisi wakija kugundua, uchunguzi utaanzia kwetu. Kwa hiyo dada, cha msingi mimi na wewe Yaani funga mdomo wako na mimi nifunge mdomo wangu. Tutauponza.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Lakini baadaye mimi natoka kidogo, naelekea kwa shemeji yako. Nitakaa siku 3 halafu nitarudi. Haya, nakuona babangu umeshashiba na umebadilisha nguo, au ndo joto baada ya kula?
Mimi naelekea zangu lodi kutoa mkeka. Si unajua mfukoni ukame, sina hela.
Mdogo wangu na wewe hujaacha tu mambo yako.
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Ukutana na mdada yoyote, ana kamwili kadogo kadogo hivi, alafu ana macho makubwa makubwa. Yule mdada ni mshenzi sana, nataka mimi ni Serengeti Boys wake. Kwa hiyo sasa akikuulizia kuhusu mimi, sema unijui au nimekufa kipindi cha Nabii Musa.
Chumi. Chumi mdogo wangu, usilie sana, ukilia sana kichwa kitakuuma.
Sawa dadangu, nakuelewa kila kitu unachokizungumza na upo sahihi kabisa, ila siwezi kujizuia kwa sababu nimempoteza mtoto wa kakaangu. Kuna mahali tulikuwa tunaelekea, nikamwacha, narudi sijamkuta, na nimehangaika mitaani kumtafuta, nimemkosa. Ndio maana ukanikuta nimekaa hapo, na hata wewe kipindi unakuja sijasikia kama nyuma yangu kuna mtu anakuja, wala sijahisi chochote. Yaani hapa nilipo nimevurugwa, yani dadangu.
Kwa mdogo wangu vipi?
Kama kawaida.
Ah, fresh. Hivi wewe maeneo ni mwenyeji au?
Yeah, mimi mwenyewe ni mwenyewe.
Sasa mimi kwa na shida mdogo wangu.
Shida? Mimi mwenyewe na shida kama ulivyokuwa na wewe. Hapa tuchague, uanze wewe au nianze mimi?
Mdogo wangu, yaani kwa jinsi umri wako jinsi ulivyo mdogo, shida yako inawezekana ikawa ndogo kuliko ya kwangu. Mimi nina shida kubwa hapo unavyoniona ni hatari.
Ehe, kipi?
Sasa sikia mdogo wangu. Bwana mimi shida yangu nipate mazingira yale ya wale wadada ambao wanajiuzauza wale. Namaanisha malaya. Ndio shida yangu, maana na kama siku 4 magoti yote yamejaa maji. Yaani namaanisha umekaba kwenye koo. Sasa mimi shida yangu nipate yale Samsung, yani mazingira wasema wenyewe kinani wale madada wale. Nipoe leo kwa leo tu yani. Maana nimezuura huku kote huko naona sielewi. Kule mtaani kwangu alikuwaga kitambo afu ameshahama. Kwa sasa hivi papo kimya kama kafa shoga. Kwa sasa wewe nilivyokuona mjanja mjanja wewe. Hivi hujapata mazingira huko hujasikia sikia huko?
Naelewa hali unayopitia, ila nikutoe shaka kuhusu Nono. Mimi najua alipo.
Yaani Nono wangu mimi unajua alipo? Asante Mungu. Yaani kweli Mungu amtupi mja wake. Dadangu, umemwona wapi Nono wangu? Alafu kwani wewe ni nani?
Mimi naitwa Hanifa. Mimi ni rafiki wa familia yenu. Na umeniuliza kuhusu Nono. Nono nilimuona amechoka kutembea, nikamchukua na kumpeleka kwa Halima. Hivi sasa tunazungumza yupo kwa Halima.
Sawa dadangu, nimekuelewa. Pia asante kwa kumsaidia mtoto wangu. Lakini
Chumi, hilo swali unalotaka kuniuliza siwezi kukujibu kwa sasa. La muhimu nenda kwa Halima, na kuanzia leo utakuwa unaishi kwa Halima.
Kakangu, kusema ukweli, mimi sio mpenzi wa mambo. Mimi mambo yangu ya kutoa mikeka, yani kubeti. Mimi na muhindi, muhindi na mimi. Sasa kuhusu hivyo vitu vako cha kukusaidia hapo, umeona hapo hivi?
Nyumba zile pale unaona bati lile pale, zile pale ni nyumba za kupanga, zipo nyingi nyingi. Sasa pale naonaga wadada wapo wengi. Sasa pale unaweza kujiopolea mmoja pale inakuwa unyama.
Sikia mdogo wangu. Yaani hivyo kuona tu hapo. Yaani wewe ni mjanja. Yaani umejanjaruka. Sasa wewe utakuniletea ulofa, yani ufala. Unaona nielekeza kabisa nyumba za wapangaji za watu. Haya niende kule wadada wamejaa wengi tu. Kama wameolewa. Unataka sasa wewe watu waruke na brand yangu au vipi? Mimi nikwambia nataka madada ambao wanajiuza. Unaanza kunielekeza eti kuna nyumba sio ya wapangaji wamejaa wengi wengi, nikienda pale nitapata. Nitapata vipi?
Basi sawa. Sikiza basi na mimi shida yangu nataka kukuambia. Mimi kuna simu ya hapa bro naiuza. Si unaiona hii? Hii testa kabisa unanda. Si unaiona kabisa eh? Hii unyamwezi. Inakaa na charge siku hizi siku tatu. Kwenye mtandao 5G.
Wewe. Wewe, sio ya mkopo hiyo.
Hii sio mkopo bro, hii yenyewe hii. Ah, hii yenyewe.
Sasa ndugu wangu, simu za mkononi bei zake kuanzia 50 kuja chini, na mimi na 5,000 tu. Na ndio nakuulizia maswala ya nini ya kwenda kufanya masamsing na for nini. Sasa wewe unaweza kuniambia maswala ya simu ya nini sasa? Au kama 5,000 nikupe.
For 5000? Not yet.
Du.
See you tomorrow.
Wewe. Unaenda wapi? Sasa mdogo wangu, iko Kiingereza chako kimetokea wapi? Ndio hapo unavyoonekana wewe kacha yako kuanzia chini hadi juu, hata hiyo lugha hujui sio ya kwako. Sema anyway.
Bro, usimdharau mtu kwa picha ya nje tu. Wengine tuna sharp bread. You know for everything.
Kitufe kitufe maisha yake.
Daktari, afadhali ndugu yangu nimekuona.
Dogo, nikwambie mara ngapi mimi sio daktari?
Basi sawa, haina shida. Hapa ndugu yangu mimi na kimzigo kidogo hapa nataka nikuuzie. Si umeona hii hapa hii? Hii simu mwanangu unanda. Yaani hapa inakaa na chaji hata siku 4 5. Alafu hapa kwenye mtandao ni 5G. Yaani ukiwasha data tu notification hadi za Marekani za wapi za wapi huko zote unaziona. Alafu kingine, hii hapa simu unaweza kuongea na mtu yoyote. Sio kama zile simu nyingine, oh unanipigia mtandao unasumbua. Hapana. Hii unyama. Kwa hapo ukinifanyia kama 50,000 ndugu yangu utakuwa umefanya family lie. Nikatoe zangu mkeka kwa sababu nimeliwa leo na muhindi leo. Nataka niwae mechi. Kwa hiyo hapa ukinifanyia unyama kabisa ndugu yangu itakuwa fresh sana.
Hivi nikuulize kitu. Hizo simu unapata wapi?
Hii simu kanipa dada. Kama vitu jaribu selfie. Si umeona hii? Unanda kabisa hii ndugu yangu. Alafu kingine nikishakuuzia hii simu tu tunakuwa marafiki mimi na wewe Mission Town, yani mguu wako mguu wangu, macho macho, yani mimi na wewe.
Ya kwanza umeniambia sijui umemuuzia mdada, sijui anakukimbiza, sijui inspector, sijui nani. Kwa hiyo nataka leo na mimi unipe msala huo, si ndio? Dogo, sitaki mazoea na wewe. Sitaki mazoea na wewe.
Mimi naelezea shida zangu hapa nikatoe mkeka. Sasa mimi mechi za saa 5 nitazibetije? Da. Sema, wasema ni daktari? Take care mwanangu. Da, wani ninge kwa mwanangu Lamini kwanza hapa.
Maumivu ya siri, maumivu ya siri.